Kabla sijaanza kumiliki mali, hali yangu haikuwa nzuri kivile, maana kwa bado ni kijana. Lakini nilipoanza kuwa na mwenza wangu, ndipo nilipata mawazo ya kuendelea kuwa na kazi ninayoifanya mpaka leo. Kwa hiyo nikajikuta ile kazi tunaifanya naye na hatimaye ile kazi inaenda vizuri na mpaka leo tuko naye, sijaona mapungufu yoyote katika kazi zangu. Kwa upande wa ushauri wa wanaume wenzangu, ninawashauri hasa wale ambao unakuta wajaoa, wanapoenda kuanza maisha wasiwaogope wake zao, waone kuwa ni mtu ambaye wanaenda kuanza naye maisha na wataweza kutoka kiuchumi. Waaminiane na amini mambo yataenda vizuri, hakuna kitachopungua.